Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kufafanua haya, man amana billah, wale ambao wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, siku ya kiyama, wa amila salihan, na wakafanya matendo yaliyo mazuri. Matendo mazuri ni lazima yasimame kwa masharti mawili. Sharti la kwanza mutabaa, iwe utakuwa unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lile unalolifanya. Sharti ya pili, uwe na ikhlas, uwe unafanya ilhali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema man amana billah wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim, hawa ujira wao uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watapata ujira wao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kubwa zaidi, wala khawfun alaihim, watakuwa wao hawana hofu siku ya kiyama, wala hum yahzanun, wala wao watakuwa hawana huzuni. Hawa ni kina nani? Wanachuoni wakasema haula hum ahlu tauhid alladhina wahadu Allah jalla fi ula, hawa ni watu ambao wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanampokesha Allah. Fa'abadu Allah wahdahu la sharika lah, wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha. Walam yasrifu shay'an min alibadati lighairi llah, kisha wao wakawa hawaelekezi kitu chochote katika ibada wanazozifanya kwa asiyekuwa Allah. Fasalatuhum lillah, ndio ukaona swala zao wanaposwali wanaswali kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasti'anatuhum lillah, na wanapotaka msaada wanataka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo tunasimama katika swala zetu mara 17 tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako kwako wewe ndiye tunayekuabudu na peke yako kwako wewe ndiye tunayetaka msaada. Wasti'anatuhum billah, ahlu tauhid, watu wa tauhid, watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wao kazi yao wanapotaka msaada wanataka msaada kwa Allah. Na ndiyo sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia moja ya sahaba wake akamwambia, idha sta'anta, unapotaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ihris ala ma yanfa'uka, fanya bidii, kimbilia yale ambayo yanakupa wewe manufaa katika dunia yako na akhera yako. Wasta'in billah, huku ukitaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jiz, wala usilegee na ukafanya uvivu. Kimbilia kila ambalo lina manufaa na wewe hapa duniani kwa ajili ya kukufaa kesho akhera. Na katika kukimbilia jambo lako hilo, ista'in billah, taka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usifanye uvivu. Wastighathatuhum billah, wanapotaka kuokolewa hawasemi kaburi fulani niokoe au mtu fulani niokoe, wao wanasema ya Allah aghithna, ewe Mola wetu tuokoe. Wadhabhuhum lillah, ahlu tauhid, hawa ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanapochinja wanyama wao hawachinji kwa ajili ya masanamu, hawachinji kwa ajili ya mashaitani, hawachinji kwa ajili ya makaburi, lakini wanachinja kwa ajili ya Allah. Ndiyo katika ufunguzi wa swala yetu, miongoni mwa dua za kufungua swala tunamwambia Allah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sasa ikiwa wewe unatoka nje unafanya kinyume na hivi unavyosema, basi wewe utabakia na sifa ya unafiki. Inna salati, hakika ya hii swala ninayoswali ewe Mola wangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, ibada hii ambayo nitaifanya, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, na mpaka kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, hapana mshirika pamoja naye Mola subhanahu wa ta'ala. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo sisi tumeamrishwa. Wa ana awwalu almuslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu wa mwanzo kabisa. Wa maa tauhidihim, hawa ahlu tauhid, watu waliomwamini Allah pamoja na tauhidi yao, khafu min ashirki kulli, wanaogopa shirki za aina zote. Wabtaidu ani shirki kulli, na wanajiepusha na kila sampuli ya shirki. Kisha baada ya hapo, waamilu salihat, wakawa wanafanya matendo yaliyo mazuri. Sasa hawa waliobeba sifa hizi ndio Allah anasema falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa walioamini, Allah akaendelea kubainisha katika aya nyingine akisema ni wale ambao alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawachanganyi imani yao na dhulm ay shirk. Ulaika lahumul amn, hawa ndio watu watakaosalimika, hawa ndio watu watakaopata amani. Wa hum muhtadun, na wao ndio watu walioongoka, watu walioifuata haki kwa kumwamini Allah peke yake na kutoongezea juu ya imani yao kitu chengine. Wanachuoni wakasema wa a'dhamu al-amnu, na miongoni mwa kusalimika kukubwa kabisa, huwa al-amnu yawma al-qiyamati yawma al-faza'i al-akbar. Kusalimika kukubwa, ndugu zangu Waislamu, si kupata usalama na amani hapa duniani peke yake, bali ni kupata usalama na amani kesho siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa na babaiko na taharuki kubwa na vitisho vingi. Siku hiyo Allah anasema la yahzunuhumul faza'ul akbar, hawa walio na imani ya kikweli kweli, ahlu tauhid, watu wanaoswali kwa ajili ya Allah, wakachinja wanyama wao kwa ajili ya Allah, wakataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yahzunuhumul faza'ul akbar, haitowahuzunisha wao taharuki la siku kubwa hiyo, siku ya Kiyama. Kamwe hawatababaika wala hawatasibiwa na chochote katika taharuki hizi, wala hawatakuwa na fadhaa wala hawatakuwa na babaiko, bali kubwa zaidi, watatalaqahum almalaika, malaika watawapokea wao huku wakiwaambia hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndiyo ile siku yenu ambayo mulioahidiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima wala sio khiari tujipambe na sifa ya imani. Imani ni mlango mpana, lakini kwa yale tunayoyajua kuwa ni miongoni mwa sifa za imani, basi tujipambe nazo. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan. Hizi kaangalie tafsiri yake ujue ndiyo kioo chako cha kujua kwamba wewe una imani au huna imani. Enyi ndugu zangu, Miongoni mwa wale ambao haitakuwa hofu juu yao siku ya Kiyama wala hawatakuwa na huzuni, hum awliyaullah, ni mawalii wa Allah, ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Allah. Mawalii wa Allah ni kina nani? Ni sisi tulioko hapa. Aya itatujibu, anasema Allah, ala, kaeni mujue na kutanabba ya kwamba inna awliya Allah, hakika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa mawalii la khawfun alaihim wala hum yahzanun, haitakuwa hofu juu yao siku watu watakapokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa wao ni wenye kuhuzunika. Hawa mawalii ni kina nani? Allah mwenyewe akatupatia taarifu ya hawa, definition ya mawalii ni kina nani? Allah akatueleza ndani ya Qur'an pindi aliposema alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli na wakawa wanamcha Allah azza wa jalla. Hao ndiyo mawalii. Lahumul bushra, hao wana bishara njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fil hayati dunya, katika maisha ya hapa duniani, wa fil akhirah, na kesho akhira. Anasema Allah, la tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika aya na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kukubwa kabisa. Kwa hivyo mawalii si wengine, alladhina amanu, na ndiyo sisi, walillahi alhamd. Tumuombeni Allah atuzidishie imani na atupe sifa ya uchamungu, kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na upeo wa ibada ya Ramadhan ni sisi kupanda daraja ya uchamungu. Bila shaka hatutoki katika uwalii. Walii, usije ukadanganyika nafsi yako ukasema walii ni yule mwenye nguo chafu chafu, akija msikitini mchafu, akikaa na watu wake mchafu, au ni yule mtu ambaye yuwaruka kuanzia hapa mpaka Tanzania bila kupanda gari. Huyo ni mchawi, huyo si walii. Walii ni wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikilize hadithi hii inayotupa nguvu na chachu ya kuweza sisi kuwa karibu na Allah na kujipamba na sifa za uwalii. Sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna min ibadillahi la unasan, hakika miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu hao Mtume asema ma hum bianbiyai wala shuhada, watu hao si manabii wala si mashahidi, walakin yaghbituhum al-anbiya'u wash-shuhada'u yawm al-qiyama bimakanihim min Allah ta'ala. Watu hao ambao si manabii wala si mashahidi, yaghbituhum al-anbiya, watatamani manabii na mashahidi siku ya Kiyama ili wawe katika vyeo na nafasi na daraja watakazopewa watu hawa. Wao si manabii wala si mashahidi, lakini watakuwa na daraja kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao si manabii wala mashahidi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, tukhbirna man hum, tupe habari hawa watu watakaokuwa na daraja kubwa nao si manabii wala mashahidi, ni kina nani hao? Qala, Mtume akawaambia masahaba zake, hum qaumun, hao ni watu ambao Tahabbu biruhi llahi ala ghairi arhamin bainahum, hao ni watu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na ujamaa na ukuruba na undugu baina yao. Yani wanapendana na wapo ndani ya msikiti huu. Mtu anakupigia simu si ndugu yako, mtu anakwambia nakupenda kwa ajili ya Allah si ndugu yako. Wengine hata namba zao huna katika phone book yako. Wacheni niwaambie ukweli ndugu zangu Waislamu, wamo wale ambao wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na undugu na ujamaa wala ukuruba. Kuna wengine wanapendana sababu huyo ndugu yangu, huyo ni karaba yangu, huyo ni jamaa yangu. Na ingawaje ni bora pia hilo, lakini hili ni kubwa zaidi. Wala amwalin yataataunaha, hao wanapendana si kwa sababu ya mali na fedha wanazopeana, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa wallahi, Mtume anasema na apa kwa jina la Allah, inna wujuhahum lanurun, hakika nyuso zao hawa wanaopendana kwa ajili ya Allah, nyuso zao zitakuwa na nuru siku ya Kiyama. Wa innahum ala manabirin nur, watakuwa juu ya membar za nuru siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Hawa Mtume akasema la yakhafuna idha khafa an-nas, hawa waliotajwa hapa na wengineo ambao walio na sifa za iman hawatakuwa na hofu pindi watu watakapokuwa wana hofu siku ya Kiyama. Wala yahzanuna, wala hawatahuzunika idha azina nnasu, siku ambayo watu watakuwa ni wenye kuhuzunika. Thumma tala, kisha Mtume akasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Maneno haya yamebeba sifa ambayo inashikana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema watu saba watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakashirikiana katika mambo ya kheri kwa ajili ya Allah, na wakafarikiana pindi mmoja anapotoa jambo la shari kwa ajili ya Allah, wala hawateti. Twende msikitini, kaswali wewe, mwambie kuanzia leo angalia lako, ikiwa humtambui Allah na mimi sikutambui, wala hakuna kutetwa hapo. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia maudhui hii, miongoni mwa wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun ni kina nani? Hao ni almuhsinuna ila alkhalq, wale wanaowafanyia watu ihsani, walinfaqu fi wujuhi alkhair, na wakatoa mali zao, wakatoa vyakula vyao katika njia ya kheri, ibtighaa wajhi llah au ibtighaa wajhi rabbihim, kwa sababu wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala fi surati al-Baqara, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Allah anasema wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya Allah ni pana, ukajenga misikiti, ukajenga madaris, ukachimba visima, ukasaidia maskini, ukasaidia wale wanaohitaji, ukatoa mali yako kwa ajili ya kuunga kizazi, ukaleta familia yako karibu na jamaa zako karibu. Yote haya ni fi sabilillah. Sasa anasema thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, katika kutoa kwao wasifuatishe katika kile walichokitoa masimbulizi na maudhi. Yani wewe umetoa Lakini ukaanza kumsema vibaya yule uliyempa. Hii siyo sifa nzuri. Sasa watu ambao ni wema kabisa ni wale wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah, kisha alafu hawatoi masimulizi wala maudhi. Allah anasema lahum ajruhum inda rabbihim, wao watapata ujira wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa wao na huzuni wala hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama. Aya pili, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari, wale ambao wanatoa mali zao kuwasaidia wanaohitaji usiku na mchana, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri. Allah anasema falahum ajruhum inda rabbihim, wao watapata ujira wao kwa Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale wenye kutoa katika njia ya Allah na kutaka radhi zake, wanatoa kwa wakati wowote ule, wakati wa usiku wanatoa, wakati wa mchana wanatoa, katika hali ya siri wanatoa, kwa jahari wanatoa, bali wao yunfiquna fi sarrai wadharra, wanatoa mali zao kuwasaidia wale wanaohitaji wakati wa raha na wakati wa dhiki. Kuna watu wanatoa akiwa na raha, mambo yake yanamwendea, lakini akiwa na dhiki, da, hujui kama ni kugumu wewe, huoni hali ilivyo hii, yani haitakikani hali kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukitafuta wale watu ambao siku ya Kiyama haitakuwa hofu juu yao wala hawatakuwa na huzuni, ni hawa ambao tumewataja katika aya hii. Mwisho kabisa, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Yote haya tuliyozungumza tangu mwanzo yanahitajia istiqama, yanahitajia msimamo. Sasa Allah anasema wale ambao wanaosema rabbuna Allah, Allah ndiye Mola wetu, kisha istaqamu, wakafanya na wakawa na msimamo juu ya hayo, nini malipo yao? Nini faida yao? Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, wao pindi wanapotolewa roho zao watashukiwa na malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu ya huko unakokwenda, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa haya unaoyawacha nyuma, wa abshiru, na kuwa na bishara njema, biljanna, kwamba wewe unakwenda peponi, allati kuntum tuadun, pepo ambayo wewe umeahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Malaika wanasema kukwambia, ingawaje watu wako wamekuzingira hawaoni wala hawasikii, labda huenda wakaona tabasamu yako tu wakasema huyu bwana ameondoka ulimwenguni, alikuwa anatabasamu, kwa sababu anasikia maneno mazuri ya malaika. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndiyo marafiki zako katika maisha ya hapa duniani, wa fil akhirah, na kesho akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko utapata kila ambacho kitatamaniwa na nafsi yako. Walakum fiha ma tad'un, na huko utapata kila utakacho kitaka. Nuzulan min ghafurir rahim, hakika hili ni andao, ni karamu nzuri inayotoka kwa Mola mwenye kusamehe mwenye huruma. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwenda mbio. Kwa wale walioanza Jumamosi, leo ni tarehe 19, kesho ni tarehe 20, na usiku wa kesho ndio usiku wa watu kujifunga masombwe, kujifunga vibwebwe, kuwa na juhudi ya kuitafuta Lailatul Qadri. Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyoripoti na Aisha radhiyallahu anha asema, idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan, ilikuwa unapofika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume akifanya nini? Ahya al-laila, akihuisha usiku, akikesha.
Wa aiqadha ahla, na akiwaamsha watu wake wakeze, akiwaambia ala tusallaya, basi hamwamki mukaswali. Wajadda washadda almizar, Mtume anafanya juhudi na ajajifunga mkanda wake kwa anakaza kabisa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia taharrau lailatul qadri, itafuteni lailatul qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan, itafuteni lailatul qadri, usiku wa heshima katika siku za witri. Na usiku wa witri ni kuanzia kesho, usiku wa kuamkia tarehe 21, usiku wa kuamkia tarehe 23, usiku wa kuamkia tarehe 25, usiku wa kuamkia tarehe 27 na usiku wa kuamkia tarehe 29. Hizi ndizo siku za witri. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayesimama usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadri kuswali tena akiwa na iman na matarajio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, watu wanaposhindana na tukifikia karibu na ule utepe, kila mmoja anatakuwa namba moja. Wanauma meno kabisa, mjaona wale jamaa wanakaza, wengine hudai faswali ili aende na ule utepe aonekane kuwa namba 1. Basi hiyo ndiyo juhudi inayotakikana katika masiku haya yaliyobakia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min alladhina a'taqahum min an-nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.